Vipi, naitwa Gatlet Felix ama Gati Official na hii ni Trending Online Tips, yani TOT. Niko na mwenzangu.
Lucy Sylvester, or you can call me Lecious G, and tupo katika Trending Online Tips.
Kwanza nasikia Lina kajifungua.
Yes, kajifungua mtoto wa kike.
Hongera sana kwako Lina Sanga kwa kutuletea mtoto wa kike, hongera sana.
Yeah. Okay, hongera zake.
Lakini kuna story na trend on Instagram, mitandao ya kijamii kwamba ile clip ya Lina iliyovuma akiwa na uchungu.
Yes, ile video ambayo alikuwa, yes, iko, I think alikuwa hospitali anakaribia kuingia labor, yes. Kuna watu wameweza kuiongelea sana nafikiri, sasa sijajua.
Lakini asilimia kubwa ya watu wameongelea vibaya.
Yeah, ni kweli.
Okay.
Mimi mwenyewe binafsi naweza nikasema yes, kile kitu unajua mtu unajulikana ukishakuwa tayari una mimba, yes.
Kwa watu wengi wanavyoamini kwamba wazazi zamani walikuwa swala la uzazi wanaliweka, yani wanalificha sana. Tofauti na saizi vijana wengi unakuta wakiwa wanataka kukaribia kujifungua wanapiga picha wanaacha matumbo wazi. Saa nyingine unakuta wazazi vijana wengi sana wakiwa wanajifungua wanaonyesha show off nyingi nyingi.
Yeah.
Wako hospitali, sijui ndo nalazwa, sijui nataka kujifungua. Lakini ile clip imeonyesha Lina akiwa anajisikia uchungu. Sijui mwenzangu amejisikia.
Yes, ni kweli ameonyesha alikuwa akijisikia uchungu, lakini inakuwa imewapa sana wa mashabiki zake, watu ambao wanapenda sana kumfuatilia, na hizi wengi wameweza kuiongelea, hawajaiongelea vizuri. Yes.
Unahisi kulikuwa kuna haja yoyote ya Lina kuweka ile clip?
Hapana.
Unajua kuna baadhi ya watu walihisi labda Lina alikuwa haelewi anavyorekodiwa, lakini alikuwa ameface camera, hata ukiangalia clip inaonekana.
Kwa hiyo unaweza taka kuniambia kwamba Lina inawezekana atakuwa alidhamiria kufanya vile, si ndio?
Yeah. Kwa jinsi ya maoni ya watu, hata post, hata watu wanavyo comment kwenye Instagram ukiangalia watu wanamaanisha hivyo.
Okay, lakini this is not good. Unajua mtu ukishajulikana tayari ni mjamzito, obviously lazima tujue kwamba mwisho wa siku leba lazima utaingia na lazima utajifungua, mwisho wa siku mtoto tutamuona, lakini mimi sikuona kama kuna haja yoyote ya yeye kuchukua ile video. Yes. Kuna baadhi ya watu nilisoma katika comment za kwenye ile video wanalalamika sana, oh, kulikuwa hakuna haja hata ya kuchukua video. Yaani comment nyingi nyingi unajua eh. Yes, lakini binafsi kwangu mimi hapana. Si mwenzangu unasemaje?
Yeah, na kuna watu wameshauri kwamba mabinti tuwe na stara kidogo, unajua tuheshimu wazazi, yani vile unavyojifungua alafu unaonyesha sijui uchungu, sijui uko hospitali.
Yeah.
Okay, tuachane na hiyo story. Kuna story nyingi zina trend saizi, ziko stolen town.
Aha.
Tukiongelea story ya vijana wengi sana wadogo wanajihusisha na kwenye mahusiano na watu wa mama, wadada, watu wazima waliowazidi age.
Na watu ambao wamewazidi age kidogo, and especially katika watu wasanii wetu, I mean watu ambao ni kioo cha jamii ya.
Yeah, kuna story moja imetrend sasa hivi.
Story gani?
Story ya Dogo Janja akijihusisha kwenye mahusiano na dada.
Irene Uwoya. Hiyo story hivi mwenzangu ni kweli au masiara masiara fulani hivi unajua kwa ajili ya kutafuta maybe siku akaribia hata kutoa nyimbo Dogo Janja, huwezi jua, maana siku hizi imekuwa ni kawaida sana mtu kutaka kutoa nyimbo.
Unajua ukiniambia anakaribia kutoa nyimbo nakuwa sina uhakika kwa sababu hii story kwanza ilishawahi kuvuma nyuma eh. Kuna birthday moja ya Irene Uwoya, Dogo Janja aliandika caption kuhusu Uwoya, sijui mwanamke nini na nini. Baada ya hapo watu wakavumisha afu ikatulia, lakini naona kama imerudi.
Yeah. Kumbuka alipost na kumbuka Instagram alisema kwamba ni mwanamke ambaye anapenda kudate naye, haitojalisha ni umri au ni nini.
Exactly.
Kwa hiyo na maana tu kuniambia Irene ameweza kusikia maombi ya Dogo Janja na kuyapokea. Kaamua kumkubalia kutokana na AliExpress feelings zake katika mitandao kwamba nampenda fulani, yes, au
Okay. Kuna baadhi ya watu sio mastaa peke yake, unakuta vijana wadogo wanakuwa na mahusiano na watu wazima, na wapo mastaa wengine ambao yaani wame appreciate na wameoana kabisa. Wapo ambao yani unakuta mwanamke ni mtu mzima,
afu ukiangalia kijana anakuwa mdogo.
ni mdogo sana, ila ni mapenzi, mapenzi.
Yes, imekuwa sasa ni kama kitu cha kawaida fulani. Asilimia kubwa ya watu wa design hiyo huwa si sawa, wanaweza kaoa, lakini kuna asilimia chache sana za wanaoana na asilimia nyingi, yani katika 100% unaweza kupata hata asilimia 30 ya wanaoana katika age kama hizo, unajua eh.
Kwa hiyo unahisi wale vijana kuna vitu wana nini wana gain pale au kuna
Asilimia kubwa sana wanageni kutoka kwa, yes, na hisi itakuwa ni hivyo, kwa sababu asilimia kubwa sana mapenzi ya hivyo huwa hayafiki kokote.
kweli?
Yaani wakikaa sana, hii ni muda mfupi sana.
Okay, hizi ni stori chache ambazo zimetrend hivi karibuni kwenye mitandao mingi sana ya kijamii na watu wamekuwa wakiziongelea sana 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 sana. Ukitaka kupata stori nyingi zaidi, subscribe our YouTube channel Pilipilitv. Naitwa Gatlet Felix ama Gat Official on Instagram and Gat Felix on Facebook.
Okay, and you can call me Licious D katika Facebook, Twitter na Instagram. Unaweza kunipata pale kwa habari nyingi. Just go and subscribe channel yetu ya Pilipili TV Online. Utapata habari mbalimbali sana, habari nzuri kila siku. Just go and subscribe. Okay, tukutane next time.
Bye.